Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 na tunaendelea na maeneo 8 ambayo fedha inajificha. Maeneo 8 ambayo fedha inajificha. Tayari nishakupatia maeneo 7. Kama umekuwa ukinifuatilia, tumeshaongea maeneo 7 ambako fedha inajificha. Eneo la kwanza ikiwa ni maarifa au elimu. Maarifa au elimu yameficha mafanikio yako ya kiuchumi au fedha. Eneo la pili tulisema ni kujinyima au kujitoa kumeficha mafanikio yako ya fedha. Nikupa mifano kadhaa pale na ambayo itakusaidia kuelewa. Eneo la tatu tulisema ni mahusiano, jinsi unavyohusiana na watu kumeficha fedha. Tafuta fedha, tafuta kuhusiana vizuri na watu. Eneo la nne, matatizo au changamoto imeficha fedha yako au kufanikiwa kwako kiuchumi. Badala ya kutafuta fedha, tafuta changamoto, tafuta matatizo ya kutatua. Kadri unavyotatua matatizo, umepata fedha na fedha isiyoisha. Eneo la tano ni vipawa au karama. Kila mtu mwenye kipawa kinamfanyia mipaka ya utawala, kinamleta pamoja na wakuu. Nikakupa hatua 8 ambazo kipawa kinakufanikisha. Fuatilia vipindi vyetu vilivyopita, utaona hizo hatua. Eneo la sita ambayo fedha inajificha ni muda na fursa. Fursa na muda. Tusema muda unakusemesha, nyakati zimefunga mafanikio yako. Mungu akupe akili ya kujua nyakati na ya kupasayo kutenda kwenye hizo nyakati ili uweze kufanikiwa. Eneo la saba ni sadaka au utoaji, na nikwambia viwango 6 vya kupokea kutokana na utoaji ambao unatoa mara moja. Hayo ni maeneo 7 tayari ambayo tumeona fedha inajificha. Leo nikupe eneo la 8. Leo nikupe eneo la 8 ambalo linaficha fedha. Linaficha fedha nalo ni afya. Afya imeficha mafanikio yako. Afya imeficha fedha. Somea maandiko kadhaa alafu nikuonyeshe jinsi ambavyo afya inaweza kukuletea mafanikio au umaskini. Magonjwa ni umaskini, yanaleta umaskini. Magonjwa yako ili kuleta umaskini. Wacha nikusomee maeneo mistari kadha wa kadha hapa, alafu nikupe mambo kama manne ambayo au matatu manne ambayo tu yatakuonyesha jambo unalolisema. Luka sura ya 8 mstari wa 43. Luka sura ya 8 mstari wa 43. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote. Huyu alitokwa damu miaka 12. Angalia, kutokwa damu miaka 12 ni ugonjwa, kutokuwa na afya. Angalia, kuna husianishwa na mali. Biblia inasema amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga. Mali zake zote kwa kuwapa waganga, na wala asipate kuponywa na mtu yoyote. Kwa hiyo ugonjwa ulileta umaskini. Ukiwa na afya ni utajiri. Tafuta kuwa na afya na kutunza afya yako. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19, tena kwa habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, amemwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia mali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Nikisoma huu mstari wa 5:19 inatuonyesha kwamba kuwa na mali na kuwa na afya ni karama ya Mungu. Sura ya 6 Mhubiri hiyo hiyo mstari wa kwanza hadi wa pili. Sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo limewalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali na ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo. Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndio ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Umeona? Yaani Mungu amekupa mali, amekufanikisha, lakini afya imegoma, hauli katika hiyo. Biblia inasema huo ndio ugonjwa mbaya. Unaanza kufanikiwa, kuna baadhi ya vitu hauli kwa sababu afya yako imepigwa. Biblia inasema hiyo sio karama ya Mungu, sio baraka ya Mungu, na ni ugonjwa mbaya. Angalia Kutoka 21. Kutoka 21 mstari wa 18 hadi 19 wanasema watu wakigombana na mmoja akimpiga mwenziwe kwa jiwe au kwa konde asife, lakini yu alazwa kitandani mwake, atakapoinuka tena na kuenenda nje kwa kutegemea fimbo, ndipo hapo yule aliyempiga ataachwa, ila atamlipa kwa majira hayo, kwa ajili ya hayo majira aliyompotea, naye atamuuguza hata apone kabisa. Unaona, unapougua unalipwa kwa majira yaliyopotea. Kwa nini unalipwa? Kwa sababu kuugua Ni kupoteza muda. Unapolala kwamba umeumwa, umepoteza muda wa uzalishaji, na unapopoteza muda, kumbuka umepoteza fursa, umepoteza fedha. Kwa hiyo kutokuwa na afya ni kutokuwa na fedha. Kuwa na magonjwa ni kupoteza fedha. Nataka uone haya mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni karama ya Mungu uwe na mali na uwe na afya yako ili ufurahie katika hiyo mali. Hiyo ndio karama ya Mungu. Uwe na mali na uwe na afya. Ukiwa na mali na magonjwa, magonjwa ni mlango wa kuchota mali yako. Watu waliouguza wanaweza kuelewa na mimi hasa kwa muda mrefu wanaweza wakanielewa zaidi ya kwamba mali inaweza ikapotea kwa ugonjwa. Kuna watu wamefilisika kabisa kwa sababu ya magonjwa. Kwa hiyo hakikisha unatunza afya yako. Jambo la pili nataka uone, ukiwa na mali huna afya huwezi furahia katika hiyo mali. Biblia inasema hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Jambo la tatu, magonjwa ni mlango mkubwa wa kupitisha umaskini, na hii inaweza kutokea kwa sababu umelala kitandani au uzalishi fedha au kwa ajili ya kutibiwa magonjwa yako. Kwa hiyo hakikisha unaomba kwa ajili ya afya yako, na Mungu anapokupa afya unalinda afya yako, kwa sababu magonjwa ni mlango mkubwa wa kupitisha umaskini. Kwa maana nyingine, afya ni sawasawa na kusema ni kuokoa mali. Kuwa na afya ni sawasawa na kusema na kuokoa mali. Jitahidi sana kuitunza afya yako. Ngoja nikupe mifano michache kama miwili mitatu kwenye Biblia ya kukuonyesha hili jambo. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 5 na mstari wa 7 inasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, amelala hawezi. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati anapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Huyu alikuwa anaumwa miaka 38, amewekwa kwenye birika. Mungu alivyomwambia kama anataka kupona, analalamika, anasema sina mtu wa kunitia birikani. Unaona, kwa sababu ya ugonjwa huyu hakuweza kufanya shughuli yoyote ya kuzalisha kwa miaka 38, amelala hawezi, na watu wote wamemkimbia, hakuna hata mtu wa kumweka birikani. Hivi ndivyo ugonjwa unavyoleta umaskini. Muhimu sana ukawa na afya yako. Luka sura ya 13 mstari wa 11 na ule mstari wa 16, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, ana pepo wa udhaifu naye amepindamana, hawezi kujinyosha kabisa. Na yule mwanamke, ule mstari wa 16, na yule mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Miaka 18 hakuweza kufanya shughuli yoyote ya kuzalisha, maana amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Shetani amemfunga. Ugonjwa ni mlango wa maskini. Kutokuwa na afya ni mlango wa maskini. Kuna vitu hauwezi kufanya. Mathayo sura ya 17, Mathayo sura ya 17 mstari wa 15 na ule mstari wa 18. Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Mstari wa 18, Yesu akamkemea pepo naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kwa kuwa akapona tangu saa ile. Unaona, kwa kuwa inaonekana alikuwa bado mtoto kijana kwa hali yake na kwa mazingira ya kipindi kile, pia pengine tungeweza tusimhusishe na shughuli za uzalishaji mali, lakini kumbuka hakuweza kwenda shule kwa sababu alikuwa amelala, ni kijana amelala, hakuweza kwenda shule pamoja na wenzake, hakuweza kufanya shughuli ambazo zitamuendeleza sababu ya ugonjwa aliokuwa nao na mapepo yaliyomvagaa. Ugonjwa ni umaskini. Kupe mfano wa mwisho, Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 mstari wa 18 na mstari wa 25. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Mstari wa 25, mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokikalia, akaenda zake nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu. Huyu hakuweza kufanya shughuli yote ya kuzalisha, maana amelala, amepooza, ameletwa na watu. Nataka uone nini? Nataka uone kwamba magonjwa, hasa yale yanayoitwa magonjwa sugu na ya muda mrefu, ni mlango mkubwa wa kuleta umaskini kwa mtu binafsi, kwa familia na hata kwa taifa. Na kwa hiyo lazima tuweke bidii sana kutunza afya ambayo Mungu ametupa, kumwomba Mungu atupe afya, na afya ni karama ya Mungu. Mungu anapokupa mali uwe na afya yako, na kwa jinsi hii utaongezeka sana kiuchumi. Afya ukiwa nayo, fedha umeitunza. Ukikosa afya ni mlango wa kupoteza fedha kwenye maisha yako. Na kuombea sana Mungu akupe afya njema. Kama una udhaifu, kama una ugonjwa, katika jina la Yesu Kristo huo ugonjwa ukuachie. Nguvu za giza na mapepo na roho za udhaifu zote zikuachie, uwe na afya yako. Huo mlango ambao ibilisi anaupitia wa kukuletea umaskini kwa njia ya matibabu na kutoa fedha zako ili kujitibia, Tuufunge katika jina na damu ya Yesu Kristo. Madai yote na fidia ambazo Ibilisi anazidai kiuhalali kabisa, kama unaamini pamoja na mimi, tunanyunyiza na kuufunga huo mlango na kulipa hayo madai yote kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa. Uchukue tendo la imani, unyanyuke hapo kitandani kwako, uanze kufanya jambo ambalo ulikuwa huwezi, ili Mungu atukuzwe kupitia afya yako na huo umaskini ukuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tukutane kesho saa na muda kama huu kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu. Usiache kufuatilia vipindi vyetu vingine ambavyo viko hewani. Kipindi kiko Ijumaa saa 9 na vipindi vingine ambavyo vinawekwa kwenye akaunti yetu ya YouTube. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ni njia ya uinjilisti wako wa mtandao ili wengine wafikiwe na hii injili. Ukisikia umebarikiwa, unahitaji kuachilia sadaka yako, namba zetu za sadaka zinapita hapo kwenye screen. Unaweza kutoa sadaka yako pale. Una shida, una maombi, unaweza kutuma message kwenye hizo namba. Una ushuhuda, unaweza kutuma message kwenye hizo namba. Unahitaji msaada na appointment ya huduma, iko namba ya kupiga pale ya Halotel. Piga hiyo namba nasi tutakusikiliza. Mungu akubariki sana na kutakia mwaka wenye mafanikio na kutakia kila lililo heri kutoka kwa Mungu. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.